Ni uzinduzi wa kivuko cha MV Tanga ambacho kimezinduliwa leo katika wilaya ya Pangani baada ya kufanyiwa ukarabati wa zaidi ya bilioni 1, na huu ni utaratibu wa serikali wa kukarabati vivuko hivyo kila baada ya miaka 5 ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na salama.
Leo hii tunakutana hapa Pangani kwa ajili ya mapokezi rasmi ya kivuko chetu cha MV Tanga. Kivuko hiki kimefanyiwa ukarabati mkubwa ambao ni kawaida hivi vivuko kila baada ya miaka 5 hivi huwa vinatolewa nje ya maji kufanyiwa ukarabati mkubwa.
Wakati ukarabati wa kivuko unaendelea, labda huduma ya wananchi walikuwa wanapataje?
Nashukuru. Bahati nzuri hapa tuna vivuko viwili, kuna MV Pangani 2 na tuna MV Tanga. Kwa hiyo tulipoitoa MV Tanga kufanyiwa matengenezo kwa kipindi cha takriban miezi 3, huduma zilikuwa zinaendelea kwa kupitia kivuko cha MV Pangani 2. Kwa hiyo huduma hazikuwahi kusimama, zilikuwa zinaendelea. Lakini kwa sababu kile kivuko kilikuwa kimefikia muda wa kufanyiwa ukarabati ili kuhakikisha huduma zinaendelea kuwa bora, basi ndio serikali yetu sikivu ilitukubalia na kutuwezesha kufanya ukarabati huo.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Itoshe tu kusema Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya changamoto za Watanzania. Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa sana katika wilaya yetu ya Pangani, tulikuwa na kivuko lakini chakavu. Tulikuwa na kivuko ambacho kinatusaidia kuvusha watu wetu, lakini kilikuwa hakieleweki. Leo kizima, kesho inawezekana wakati watu wapo katika kivuko ikatokea itilafu, kwa hiyo ilikuwa inaleta tafrani. Lakini kwa kuletewa kivuko hiki kipya kwetu, hili ni jambo kubwa sana. Naona ukarabati wake ni mzuri, kwa hiyo itawasaidia watu wetu. Si kivuko tu, lakini tumshukuru kwa mara nyingine Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake njema juu ya ujenzi wa daraja katika jimbo letu hili la Pangani. Kwa hiyo tunacho kivuko mbadala, lakini ili kuondokana na changamoto hii kabisa kabisa, tutajengewa daraja la kisasa kabisa hapa ambapo mkandarasi yuko saiti na kazi hivi karibuni nataka kuanza.
Sina la ziada kutoka hapa wilayani Pangani. Tutaendelea kukujuza kwenye vipindi vyetu vya habari vinavyofuata. Mariam Shedafa, Azam News.